Jana aliposimama baba yetu askofu mkuu, mambo makubwa yalitendeka. Nataka nikushirikishe moja tu, lakini kabla ya kukushirikisha kifupi sana, naomba Asteria uje hapa. Asteria uje hapa mbele haraka. Hapa, pitia hapa, pita hapa, msaidieni haraka haraka, muda haututoshi. Wangapi wanamfahamu? Wanyoshe mikono. Wangapi wanajua alikuwa kichaa? Wanaojua kwamba alikuwa kichaa? Wengi mnajua alikuwa kichaa. Je, yuko ndugu yake aliyekuwa akimtunza hapa? Anyoshe mkono kama yupo. Naomba uje mara moja, haraka sana. Haraka uje. Kwa sababu watu huwa wanadhani tunapofanya mikutano kama hii tukaita wageni kama baba askofu, maana yake sisi tumejishindwa. Hapana, sio maana yake, tunaongeza tu ubavu, lakini ubavu wa Yesu upo. Yesu asifiwe. Huyu alikuwa kichaa, wamenyosha mkono na dada yake huyu. Je, ni kweli sio kweli? Ni kweli sio kweli?
Kweli.
Alikwenda mpaka amenyweshwa maji na machumvi, lakini amekuja pale kanisa la Matete amefunguliwa leo mzima kama unavyomuona. Hatukupi nafasi ya kusema, nyosha mkono, watakuhoji huko chini. Anyosha mkono Asteria. Asante sana, shuka pale chini, watakuhoji wenyewe. Nilitaka tu nikuambie hata baada ya mkutano huu kuisha, vichaa wanaendelea kupona. Kesho nitakuletea Mama Sesi ambaye alikuwa hazai, mjukuu wa Shehe Nyamga. Nilimtumia meseji, kwa meseji aliposoma akashika mimba, Muislamu Ratifa. Yesu asifiwe sana. Hebu naomba Hadija aje hapa mbele. Tulimwomba Hadija aje na mama yake, karibu sana. Kuna jambo limetokea jana. Hadija ambaye sasa aliniambia anaitwa Doka. Hadija ambaye mwenyewe ameniambia sasa, kuanzia sasa naitwa Dorcas. Shangilia kwa makofi. Kwani una shida gani? Kama una shida zitakuishia hapa hapa, wala haziendi mbali. Shida huwaga hazitoboi. Yesu asifiwe. Jana wakati baba askofu akiendelea na maombezi, watu wengi walifunguliwa, na mtoto huyu Hadija alikuja tumbo likimuuma. Alipokuwa akifanyiwa huduma, alijikamua akatapika kalungu yeye, akatapika huku wanaita chamsegese, kinamiwa, akakitapika kikaanza kutembea, na mchungaji wa Itara ndiye aliyekikanyaga akikipasua, na kipo hapa, na kipo kipo. Kisha wanataka kukihakikisha watu msegese kinamiwa hicho hapo cha kalungu yeye. Hebu mama azungumze machache, anasema na mwanawe juu ya muujiza aliyotendewa na sasa ni mzima.
Mimi nafanya kushukuru kwa sababu nilikuwa shamba, nilikuwa sijui kama na hilo. Asante waliomwombea.
Anasema asante.
Wewe mwenyewe.
Naitwa Rose.
Aha, asante sana. Basi imetosha hiyo. Tulitaka tukuambie Yesu yuko kazini. Yesu ni mtenda miujiza, yuko kazini. Hakuna maneno madogo kwa Yesu, maneno makubwa.